Kipindi hiki twakaribisha shuhuda na shukurani ambayo tumekuwa naye wiki nzima, yale ambayo Mungu ametujalia. Karibuni tukikomboa wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka jioni hii ya leo. Namshukuru Mungu kwa wema wake, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu mimi hata pamoja na familia yangu. Basi last week pale ninapoishi Kiembeni, mara ya kwanza huwa twarauka sana saa 11 mimi nishafunga geti natoka. Basi nilivyotoka hapa ubavuni kawa kuna gari lingine hapo Probox limezima mataa. Alafu nikasikia hey, mwili wangu umekuwa baridi kidogo. Nirudi nyuma kwa askari wetu nimuulize kwa nini gari mbona liko kando, ni letu kweli? Nikamwambia Mungu nitangulie katika kila hali. Alafu pale mbele huwa kuna matatu, huwa kuna watu kadhaa kama watano hivi, watoka kwa geti, watoka kwa geti, mwingine ukiona mwenzako yuaja mwongojana. Basi neiba wangu akaniita, Stella, fanya bidii, gari ndilo matatu ndilo ndio hiyo yatungojea. Kiangalia nyuma hiyo gari sioni mtu, lakini nilisikia uoga. Mimi nikapita. Kamuelezea neighbor akasema Mungu yuko atatulinda. Kesho kumbe kisanga kimepita 25 minutes ago. Hiyo gari ilikuwa inaingia sasa. Bahati nzuri huyo watchman akamuuliza waenda wapi? Kwa mlango gani na kwa nani? Akaanza kuhanyahanya. Akamwambia naenda kwa Shali. Hatuna mtu anaitwa hivyo. Ngoja akaja akajifanya yapiga simu. Halo, kwani uko lane gani? Sijui aliambiwa nini, sijui kama ni urongo, sijui ni nini. Akamwambia watchman, ni ile ni ya juu. Basi akaenda kule. Lakini baadaye kulikuwa na bodaboda huwa iko pale chini, tukipanda matatu bodaboda iko hapo. Kumbe huyo kijana pia yanijua. Baadaye akamwambia watchman, huyo hii gari nishaiona mara nyingi hapa, sijui huwa yategeshea nini. Umeona kwa muda hata mwezi uliopita ilikuwa tu hapa. Sasa hatujui kama yategeshea watu wa kurauka ama kuna nani mwingine huwa anategeshewa. Basi baadaye watchman akaambia hiyo lane nikaandika kwa olu. Sasa mimi niko kazini nasoma nasema sije kawa ni sisi huwa twategeshewa labda vile twarauka sana, sije tukatolewa macho maskini wa Mungu. Lakini naendelea kumshukuru Mungu. Hiyo Monday, Tuesday, Wednesday nikalala sana. Kuna mtu aliamsha mwenzake. Kauliza babake watoto, mbona kuniamsha mimi nimechelewa? Lakini baadaye nilirudi nyuma nikasema labda Mungu wangu alinilinda nisitoke mapema, nisije nikawaiona na hawa watu. Nikashukuru tu na nikajitayarisha tu polepole, nikapigia wenzangu, mimi nimechelewa, nendeni. Basi nikaona ni Mungu. Jamani, huyu Mungu ni mwaminifu. Usiseme tu umekuja hapa tu umepoteza wakati. Hapana, Mungu anatulinda. Waweza kufanyika jambo hapo hapo yaani ukafikiria kwa nini imefanyika hivyo, mbona leo nimechelewa sana? Kumbe Mungu wako ndio ya kulinda. Basi namshukuru Mungu kwa uaminifu aliyotufanyia na kwa wema wake. Tuendelee tu kumtegemea yeye na tusikose kuomba. Tuendelee tu kumuomba na kumtegemea. Saa hii ni kubaya. Juzi Friday, Thursday pia mtoto alikuwa ametoka tu nje. Sasa kuna siji inaitwa makaa, lakini mchana kabisa Akapatikana mama akitokea hivi anaona anadungwa hapa, anadungwa kidogo, tukaonyeshwa katika klipu hii imefanyika tu saa hii, mtoto alikuwa anatolewa nini macho. Saa hii jamani ni kubaya, tuendelee kuombeana, na si mtoto, hata mtu mkubwa, maana wale wanafukiza tu hiyo perfume, ikisha kuingia kwa macho basi wewe mwenyewe unajisahau. Watakuingiza tu kwa gari, wakudunge sindano zao, wakutoetoe mavitu, basi hakuna mtu atajua. Tuendelee kuombeana na tuwe chonjo. Kama unatembea ukiona mtu anakufuata nyuma na kitambara, hebu geuka, ama kama nikudanganya kuingia dukani, afadhali uingie hapo dukani umwache apite, maana saa ingine wako kando, ni mtu mmoja tu atajitokezea na kitambara akufunge na kupake pake marashi. Hiyo gari ikiona washawahi wanakuja mbio na wanakuingiza kwa gari. Tusijisahau sana. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni hayo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nami nazidi kumshukuru Mungu, amekuwa mtetezi wangu, amekuwa kimbilio langu. Nikizidi kuomba msamaha, nina wiki mbili, nina wiki tatu sijakuja hizi maombi hata Grace Hour. Nilikuwa nimepotea na namshukuru Mungu. Wifi yangu alikuwa amefiliwa. Sasa tulikuwa twashughulika nao matanga for 2 weeks. Tukasafiri, tukaenda, ilikuwa ni upande wa Tana River, tulisafiri vizuri, tukarudi vizuri. Nazidi kumshukuru Mungu. Maana yake nakumbuka hata watu waliposikia hiyo kusafiri, wengi walianza kutia watu uoga. Mwasafiri huko kuna mashifta sijui nini, sijui nini. Mimi nilisimama tu nikamwambia Mungu, najua kwa nini, kwa sababu gani haya yalitendeka katika familia, na nikiwa mmoja wao mimi nitasafiri, lakini naomba we nikuone we Mungu umetangulia katika hii safari. Nisisikie sauti ya wanadamu, bali nikasikie sauti yako, na kama ni we umepanga tutaenda turudi salama, wacha ikawe ni hivyo. Na nashukuru Mungu tulienda salama, tukastiri shemeji yetu vizuri na tumerudi tukiwa salama. Nazidi kusema ni asante, na kwa maombi wenye mmeomba pia na kukumbuka wenye wanapitia hali kama hii pia nazidi kusema ni asante, na tubarikiwe sote.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kushukuru Mungu kwa yale ambayo anazidi kututendea. Ni langu ni kuambia wazazi kuzidi kuhimiza watoto wanapotoka asubuhi kwa nyumba, au ambao ni day scholars, na hata wale ambao wameenda katika shule za ubweni, za bweni, tuzidi kuwaweka vile vile kwa maombi. Last week but one kumetokea visanga pale Kenya Coast. Kuna watu ambao wamejitokeza siku mbili tatu za kufuatana, wanasimama karibu na geti ya shule. Sasa wanafunzi wanapoingia wanachuzi tu mmoja kusalimia, ujambo, sijambo. Nilikuwa nauliza njia ya kwenda hivi ni vipi. Sasa yule mtoto anapomjibu tu atajikuta amempatia bagi lote na laptop na kila kitu. Yule mtu akishadisappear ndiye ana notice sina chochote, kila kitu kimeenda. Sasa hicho kisanga cha mwisho kilifanyika kwa classmate wa Fiona, msichana wangu. Fiona nilipanic the whole day. Mwenzangu amepoteza vitabu vyote, laptop imeenda. Nikamuuliza kwani alipokonywa? Ati hapana. Sasa hii kuongea na watu.
Aliitwa na yule nyanya. Mimi nikiingia getini nikisaini, yeye akasimamishwa na yule nyanya, msichana njoo. Na kuuliza njia ya kwenda hivi ni vipi? Kamuuliza nyanya, wasemaje? Nataka kurudi hivi, sijui nimepotea. Yule msichana akaanza kumwelekeza nenda hivi, na ndio kujikuta amempatia bagi lake. Sasa nasema tuko na kazi ngumu ya kupatia mwenzetu notes. Mtihani ni huu mwezi wa Agosti tarehe 20, wanaketia mtihani, hana kinachoitwa chochote. Na wamefanya hivyo wanafunzi watatu, huyu alikuwa mwanafunzi watatu. Nikamwambia Fiona, hizo ni dalili za kutoka ndani ya nyumba bila kujifunika na damu ya Yesu. Mlikuwa wawili, akaitwa yeye. Kwa nini aliitwa yeye? Mungu alikufunika kwa kuwa uliomba ukitoka, na unapotoka hakikisha umeomba umejifunika na damu ya Yesu. Kwa kuwa ukienda bila kujitakasa, bila kujifunika, yani bila ulinzi, hujaomba Mungu askari, nipe askari naondoka nao, ndiposa unatendwa vile. Kwa hivyo tuhimize watoto wetu, anapotoka tumfinike na damu ya Yesu. Hivi visanga za watu wa macho, vile dada anavyosema, hawataweza kuona watoto wetu, hawataweza kutuona sisi wenyewe. Kwa hivyo hata sisi wenyewe, wewe hata unapotembea unaweza ongeleshwa vile na yeyote utakayokutana naye, maanake utajua ni nani, utajikuta umempatia pochi lote. Huenda ulikuwa una pesa ambazo unaenda kufanyia shughuli fulani, ubaki unashangaa. Kwa hivyo tuwe aware, ulimwengu sasa shetani ametake over, anatafuta kupitia kila njia na kupitia kila kona. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka jioni ya leo, Yesu ni Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa wakati huu. Mimi nimesimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya last week ambaye Mungu aliweza kuhudumia vijana wetu sana na kuwatumia na hata kuwanenea zaidi, na climax ilikuwa ni jana ibada ya jioni. Wapendwa, wale mko na watoto, tujifundishe kuwatolea, wa dedicate to the Lord kama vile wenzetu wamesema hapa. Na katika hali hiyo Mungu atawahifadhi hata wakiwa kule shuleni, Mungu atawalinda. Wale ambao hawakuleta watoto wao, tafuteni vile mtaweza, mlete watoto waombewe na watumishi wa Bwana, maana hakika ni kubaya, lakini walio wa Mungu, Mungu anasema tusiogope, maana akiwa upande wetu ni nini itakuwa kinyume na sisi? Kwa hivyo tujifundishe na sisi kuendelea kusongea karibu na yeye ili atusongelee na yeye akitulinda na kutuhifadhi. Bwana asifiwe. Tuendelee kuombea sana watoto wanaporudi mashuleni pamoja na walimu wao, maana mambo ni mengi, lakini tunapoita Mungu, Mungu anasikia na anatenda. Ninamtukuza Mungu kwa ibada ya jana jioni. Tuendelee kuombeana. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kukaribisha worship waweze kutupatia sifa. Oh, sorry. Naenda kukaribisha worship watupatie sifa ili tuweze kumkaribisha mnenaji wetu.
Bwana unanena na mioyo yetu kwa vipindi ambavyo we mwenyewe unavyojua. Unajua hata vilindi vya mioyo yetu. Umeona ni vema sisi jioni ya leo Bwana tukaweze kuwa mahala hapa kukusifu na kulinua jina lako takatifu. Baba, tunachoomba ni uwepo wako kaweze Bwana kuenenda pamoja nasi, jinsi ulivyoanza pamoja nasi ukamilishe pamoja nasi. Na wakati huu unaposimama, mfalme wa ajabu, neno lako ni upanga ukatao kuwili. Kaweze kunibariki mimi ninaponena na watu wako. Katakase neno lako na ukaithibitishe katika kinywa changu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Naomba tukae. Wapenzi katika Bwana, naitwa Pauline Rehema ama Mrs. Mkoa. Ni mmoja wenu hapa katika parokia hii kwa kipindi ambacho Mungu ametupatia kaweze kuhudumu katika area hii, maeneo hii ya Makupa. Mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Ni uamuzi nilioanza wakati ambapo nilikuwa nikisoma, nikiwa nimemaliza class 8, nilikuwa naingia katika kidato cha kwanza mwaka wa 1999, the year 99, wakati ambapo tulifanya mtihani tukafanya vizuri na wengi wetu tuliitwa katika shule za bweni ambazo kwa wakati huo zilikuwa zimefana sana. Mimi nilikuwa nimeitwa Sinaga Girls Secondary School, na jinsi ambavyo tulibomoa mtihani wakati huo katika primary, na wala hakuna wanafunzi wengine ambao wamekwisha kupass mtihani kama ile class ambayo nilikuwa nayo 1998. Na wakati huo nilikuwa nafanya kanisani katika vitengo tofauti tofauti. Nilikuwa nimekuwa katika Sunday school tukifanya shughuli tofauti tofauti za wanarika pale, na nikaazimia ndani ya moyo wangu ya kwamba kama hujakiri wokovu, wakati ambapo wito utaweza kukamilika, Kristo akija, hutakuwa naye katika meza moja. Nami nikasema nimetenda kazi nyingi katika kanisa la Bwana, na nilipokuwa napita Sunday school kidogo ikawa nafundisha, nikaanza kuwafundisha hao hao Sunday school na maeneo tofauti tofauti. Nikasema hapana, wacha nitengeneze maisha yangu na Bwana ili siku hiyo kipenga kitakapolia, nami nitakuwa niko na jambo, something to bring to the table. Nikiulizwa kwamba ulifanya nini, haijalishi nitaishi miaka mingapi. Na tangu wakati huo nimekuwa shujaa nikipiga vita vya msalaba, na haikuwa rahisi, especially ukiwa katika shule za bweni, especially ukiwa msichana, ukiwa mwinjilisti, ukiwa katika vitengo tofauti tofauti, ilikuwa inastahili mtu kama huyu awe ni shujaa. Nami nimekuwa nikipiga vita hivyo nikiendelea, na Mungu amekuwa akinikirimia na neema yake imekuwa pamoja nami siku zote. Nimejua na nimegundua ya kwamba safari ya imani ni safari ya mashujaa, safari ya watu walioamua. Na ni kweli kwamba wakati huu, karne hii na nyakati hizi ambazo wazungu wanasema perilous time, this is not a time where we are supposed to stay like cowards. Ni wakati ambapo inafaa tuishi tukiwa wajasiri, kwa sababu ujumbe ambazo tunazopata, maneno ambayo tunanenewa, yale mambo ambayo tunakumbana nayo hapa na pale, yale mambo ambayo tunasikia katika maisha yetu, katika maisha ya sahihi, haitaki mtu muoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu jioni ya leo ningependa kuongea nikisema ya kwamba let the cowards go home. Waoga waende nyumbani. Muoga ugale msinyi. Yaani mtu muoga aende zake nyumbani, kwa sababu the life now we just need soldiers, watu wajasiri wa kuendelea na mwenendo wowote ule. Hata katika ndoa hatutaki watu waoga, tunataka watu wajasiri, people who can face consequences, people who can face conflict, watu ambao wameazimia kuenenda. Na ndio maana sahii mambo mengi yanaharibika, kwa sababu Most men run away and leave women behind. Na sasa tunaoza mabinti zetu kwa wanaume waoga, ambayo watu wakiingia hapa wakati wa ibada bunduki itokezee pale. Niko na hakika ile vestry na pale ofisi na hii kabati ya kuweka divai itakuwa inang'ang'aniwa na mabega za wanaume, kwa sababu when we walk along the road tutapata wanawake wanachimba mitaro ili wakaweza kulisha jamii na familia. When we walk, wakati ambapo spiritual warfare, tutapata kwamba wanawake wengi, kina mama wengi tumechukua nyadhifa za kuongoza hata boy child jinsi ambavyo anaweza kuenenda na maisha yake. Hivyo basi inakuwa kazi ngumu because most of the people now are cowards. Na Biblia imetuambia kwamba waoga waende wapi? Nyumbani. Waamuzi mlango wa 7 mstari wa 2 na wa 3. Safari ile ambayo tunataka kuenda ili tukaweze kukamilisha mandhari yetu ya milango kufunguliwa katika kilele cha mwaka huu. Hiyo mlango haitaweza kufunguliwa na watu ambao ni waoga, watu ambao hawezi kusimama, watu ambao hawezi kusema ukweli, people who cannot face conflict. Na hata wakati ule wa kitambo tunaona ya kwamba wale wafalme wa kitambo, let us speak about Herod the Great, let us speak about King David, wale watu ambao walikuwa wanasema yule mtu ambaye ataenda katika vita na akaweze kumuua yule jambazi, nitamuoza mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imenakiliwa katika Biblia. Caleb alisema ya kwamba yule mwenye ataenda kupigana na wale wana wa Amaleki na akaweze kuwashinda katika vita, nitamuoza binti yangu. Lakini siku hizi hata watu wa kuoza mabinti hakuna, because even we don't provide. Leso, unaoza msichana akiwa na afya na shape yake na sura nzuri ya kufanana na babake, lakini anaporudi kwako baada ya harusi, baada ya miezi 6, unaona msichana ameisha, mpaka hii upepo wa Mombasa anaogopa kutoka nje. Amekwisha. Kwa sababu yeye ndiye analisha, yeye ndiye anafanya kila kitu. Unamuuliza, mwanangu, hata leso unanunuliwaga? Hapana. Mwanangu, nguo unanunuliwaga? Hapana. Mwanangu, hata hizi nywele unatengenezewaga? Hapana. Ni nini anapeana? Na je, mimba anapeana? Mimba anapeana, maana hata kuna watoto 6. Waamuzi 7 mstari wa 2. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mkono yao. Wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anazungumza na mtumishi wake Gideoni, na unapoangalia wakati Mungu alikuwa ana introduce conversation between himself and Gideon, alimwambia malaika wa Bwana alishuka pale ambapo Gideoni alikuwa ameketi chini ya mialoni, akamwambia, ee shujaa, neema ya Mungu i pamoja na wewe. Ee shujaa, speaking to people ambao are not cowards. Hata Mungu mwenyewe anazungumza na watu ambao si waoga, na anamwambia ya kwamba ambia hao watu ambao nimewaweka kwako ya kwamba wako wengi mno, wasije wakajivunia kwamba walikuwa wengi ndio maana wakashinda. Na akamwambia kwamba nenda kasimame katikati ya hao watu, all of them walikuwa 32,000. Akamwambia, akapea amri kwa Gideoni, anamwambia Gideoni, nenda katangaze, nenda simama katika halaiki ya hao watu, uwaambie kwamba waoga. Yani hiyo ni tangazo tu, tell them that the cowards should go home. Na Biblia imesema kwamba 22,000 men walked out na longi zao, wanaogopa kwenda kupiga vita vya Bwana. Sijui tuko wangapi hapa ACK Makupa wenye huwa wanatoa sadaka, maana free will offering kuna wengine hawajajiandikisha, na hapa kwa ibada tuko hivi. Nina hakika the 22,000 have walked away. The ministry now Makupa pale ambapo tunataka kuenda. Imagine they are walking away the first announcement. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, bakini, tunataka kufanya kitu fulani fulani. Hata hujaambiwa pesa itatoka wapi, lakini watu huu, watu huu, watu huu, watu people who don't want to commit themselves, hata uwepo wao. Wakati huu kazi ya Mungu imekuwa ni kazi nzito kwa wapakwa mafuta na watumishi wa Mungu, wale ambao umechukuliwa ukabandikwa hapo. Kazi imekuwa ngumu kwa sababu Christians ambao tumejaa kanisani ni hawa 22,000 ambao first announcement, just first announcement ya kwamba wajasiri wabaki, unaona ye anainuka polepole na bagi yake na anaenda. Hiyo hataweza. Wapendwa, tubaki tu discuss habari ya kujenga hall. Hiyo peke yake, hiyo si yake. Cowards, people whom the Lord cannot even speak to. Are we amongst the people who will walk away during the first announcement? Unapojiangalia katika kikundi hicho ambacho uko, je, wewe uko katika kitengo cha watu ambao hujiondoa during the first announcement? Wakati tu wa kwanza announcement tu ya kwamba wapendwa, wale waoga waende nyumbani, na unatoka na unaenda. Wale watu wa kutetemeka, 22,000 men walked away and went. Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Oh, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno bado, uwalete chini ya majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Verse 5, basi akawaleta watu chini ya majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye ramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyu utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba ramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Sasa Biblia inasema Mungu amemwambia Gideoni, hawa waliobaki 10,000 walitoka 22,000, bado 10,000 people. Sasa hawa 10,000 people, I want to test them, asema Bwana. Mungu amesema sasa sisi tuliobaki, I want to test these people. Wapenzi katika Bwana, Biblia inasema walibaki watu wangapi? 300 peke yake. 9,700 people left. 9,700. Hawa ni watu, God is choosing people to stand on the holy hill. Mungu anachagua watu wa kusimama katika mlima takatifu. Unaona jinsi ambavyo watu wanaovaa. Mimi ningependa hata kuambia wapakwa mafuta wa Bwana ya kwamba my dear mama, how much, however much you can embrace us, when the God has seen my heart, ya kwamba sitakushika mkono, ataniondoa kwa njia yake mwenyewe. Praise God. Mungu atatuondoa kwa njia yake mwenyewe ili kanisa ibaki iwe imesimama. Yeye huangalia, huchunguza na akaangalia. Neno lake linasema kwamba anatenganisha hata nyama na mifupa na In the first announcement? Are we falling in the test? Maana majaribu lazima yaje. Biblia imesema kwamba sasa hao watu 10,000 Mungu akasema mwenyewe, ehe, hawa ndio ambao umewachagua, walete hawa. Sasa mimi nataka kuwapeleka kwenye mto, kwenye maji, upite katika, upigwe msasa, upite katika majaribu makali mpaka Kristo angalia aseme yes. Ehe, huyu anaweza kusimama katika ushirika wa Galilaya. Huyu anaweza kusimama katika ushirika wa Yerusalemu. Huyu wakati ambapo kanisa inayumba anaweza kusimama na viongozi. Huyu katika praise and worship, ijapokuwa viongozi hawaendi vizuri katika ushirika fulani, this daughter of mine can stand. Praise God. Yes, anatupiga msasa na kuangalia moyo, akaangalia akasema, ijapokuwa misingi inaweza kutikisa na kuenenda and everybody should fall apart, lakini najua moyo wa mtu wangu fulani anaweza kubaki kusimama. We want people whom God can even say, yes, this son of mine can stand. Wakati youth wote wanaanguka, ana hakika na mwanangu fulani ataweza kusimama. When all the leaders are falling apart, wakati wanafanya mikutano kufanya kinyume, Mungu anajua mwanangu fulani yuko pale, atasimama katika mlima wa Bwana. Nimemtega na kumjaribu, ninamjua. Hallelujah. Yes, people who can stand and let the cowards go home, because for us to open the door, hatutaki watu waoga, watu wajasiri wa kutetemeka wanaposikia maneno. We need people who can stand. Na kama wewe ni mwoga, usije ukatuambukisha. Biblia imesema uende zako wapi? Nyumbani. We just need strong men. Moyo ambao uko kama shock absorber, inakuja inagonga, unafanya hivi ni kama imeingia, alafu unaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Yes, safari ya sahihi hatutaki watu waoga. Ningependa kueleza jambo moja tu, ya kwamba pale walipelekwa kwenye maji wakaambiwa atakaye ramba maji, to scoop like a dog hivi. Kuna wale wenye wainama kabisa mpaka hata adui anakuja haangalii, lakini yule mwenye ana scoop hivi yuko tayari, akiona majaribu anasema yes, pale kuna shida wapendwa, asoja ana alert kikundi chake they attack. Lakini yule ameinama katika dhambi hivi kwa usherati, hata tukikwambia dada, hapa unakosa, unakuwa mkali. Why? Because umeinama kwenye dhambi. Kristo anasema anataka people who are alert, wenye wanaweza kuscoop maji hivi na maisha iendelee mbele. Praise God. Yes, tunataka watu ambao wako alert usiku wa manane, wako alert asubuhi na alfajiri, wako alert wakati wa mchana, wako alert wakati wa jioni. People who can scoop water kama jibwa ni watu ambao wamesimama na wako alert, wamesimama imara na maombi wakati wa majaribu. Tunasimama imara na maombi wakati jumuiya inatikisika. Tunasimama imara na maombi wakati ambapo mawimbi na mapigo makali yanakuja kizunguka. Kunao watu wa Bwana Mungu amewatenga ili wakaweze kusimama na maombi, wakaweze kusimama kurudiana kwa upole. Dadangu, kuna hii atufanye hivi, tutengeneze na Bwana. Are there people who can stand now when diseases storm our houses? Are they there? Are there people who can stand now when the world is going away? Wakati ambapo ndoa inasepetushwa na kurushwa rushwa hivi, je, kunao watu wa kusimama imara watakaobaki katika mlima wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. The 300 men amidst the 32,000. Hebu angalia hiyo mahesabu haingiani. 300 peke yake. Na ukiangalia vile walishinda hiyo vita kwa tarumbeta tu. Kwa tarumbeta tu. Just maombi ya jioni tu ukipiga magoti hapa imetosha kupindua kila jambo. Zile magundulia walikoroga na madawa na madamu zile inahitaji maombi ya jioni moja peke yake, ujitolee tu na inapindua kila jambo. Watu waliojitokeza wajasiri kusimama imara kupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Have we left in the first announcement? Have we left wakati wa majaribu? Ama bado upo?
Mwambie Mungu kwa ile kitengo uliko, either ni praise and worship ama jumuiya fulani ama Mothers Union ama ushirika wa Berea ama popote penye upo. Je, when people are dropping, will you be amongst the 300 people ambao Mungu anasema pale kuna mtu wangu? Na tuombe. Baba, nalitukuza jina lako. Asante kwa uweza na ukuu wako. Baba, umetukumbusha neno lako, nasi tunainua mikono, mfalme wa ajabu. Tutumie tu kama vyombo vyako, unene na mioyo yetu. Anza safari mpya nasi, kaone tu msalaba wako ukisimama ukitutetea. Pokea sifa Mungu wetu, kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Bali umetuinua kutoka katika kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Sasa sisi Bwana tunasema nini? Tunasema tu ni asante. Pokea sifa zote Bwana kutoka katika vilindi vya mioyo yetu, ukatuneemeshe wakati ambapo tutaondoka maeneo haya, mfalme wa ajabu, ukatubariki kwetu manyumbani. Endelea kufungua malango ndani ya mioyo yetu, na zaidi ya yote, mfalme wa ajabu, mioyo yetu ikaendelee kupanda ngazi nyingine, kulitumikia jina lako takatifu, mfalme, wakati ambapo umeipatia uhai katika nchi hii ya walio hai. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa sababu utatenda, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Tena tunabarikisha sadaka hizi kwako mikononi Baba, zitakapotenda kazi katika hekalu lako takatifu. Achilie neema yako kuu, mfalme wa ajabu, na baraka zako kwetu. Pokea sifa Bwana, na unaenda kuzitakasa. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba
Pendo la Mwenyezi Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu